Mashariki, hujambo na karibu kwa taarifa kamili za habari. Jina langu ni AUSTIN Konde. Bodi ya Kitaifa ya Wakulima wa Mifugo wa Maziwa chini ya Wizara ya Kilimo na Mifugo katika kaunti ya Nakuru wameandaa mkutano wa kushirikisha umma kutoa maoni yao kuhusu urekebishaji wa mswada wa kuimarisha sekta ya kuzalisha maziwa. Mkutano huu umefanyika katika taasisi ya kutolea mafunzo ya kilimo jijini Nakuru na kuhudhuriwa na washikadau mbalimbali wakiwemo wa muungano wa madaktari wa mifugo, mwenyekiti wa kiwanda cha maziwa cha Molo Bwana Wanyonyi, mwenyekiti wa Task Force Bwana Muhika Mutahi, mwakilishi wa shirika la Kenf Bi Roda Kilonzi na mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Bi Beth Mbuthia, pamoja na wakulima wa mifugo wa maziwa na washikadau wengine. Aidha, katika mswada huo, bodi hiyo imeomba serikali ya kaunti kuimarisha viwanda vya maziwa, kuwapa wakulima maziwa au maziwa leseni, kuwasajili wanaozalisha maziwa na hata kuweka hifadhi ya sajili hizo. Baada ya kusoma na kurekebisha mswada huo, washikadau walitoa mapendekezo yafuatayo kwamba nafasi ya mtumiaji kwa maana consumer iweze kutengwa katika mswada huo. Taasisi za kutoa mafunzo ya kilimo cha maziwa zitajwe na jina la bodi hiyo Kenya Dairy Board lisibadilishwe hadi kuwa Kenya Dairy Authority.
To the consumers of the services they offer. Look at what the issue of the name, Kenya Dairy Authority. We are restricting from using any two of those names. Kenya Dairy or Kenya Authority something. As long as there are two names, I got it right. This is the name consumers. We are leaving consumers out of everywhere. There's no consumption. Then number 7 here, talking of having laboratory and testing services. Can they be devolved to all the dairy producing counties, not at national level? How will a farmer in Nakuru be able to reach Nairobi for the testing? So let's have those testing services in the county. Number 7, and the issue of research and training. I want to compare it to the one it's not the mandate of the authority seems just to regulate, regulate, regulate. But who is doing research and who is doing the training of people in the dairy sector? So we like to include the issue of research and data training.
Lengo kuu la kupitisha mswada huo ni kuufanyia marekebisho ili kuwa ni kuhakikisha kuwa kuna usalama wa bidhaa zitokanazo na maziwa, kuinua viwanda vya maziwa, kuimarisha soko la maziwa na jinsi ya kuhifadhi data zinazohusiana na sekta ya maziwa. Malengo haya yametokana na changamoto zilizoshuhudiwa katika mfumo wa hapo awali katika sekta hiyo. Kwingineko, wenyeji kaunti ya Nakuru wameomba serikali ya kaunti hiyo kutafuta suluhu za muda na kudumu kwa uhaba wa maji unaoshuhudiwa katika kaunti hiyo. Uhaba wa maji katika kaunti ya Nakuru umekuwa kizungumkuti licha ya ugavi kutoka serikali kuu na ile ya ugatuzi kutekeleza miradi ya maji ili kuwafaidi wananchi. Uhaba huo wa maji ambao umekumba baadhi ya maeneo katika kaunti hiyo umepeleka baadhi ya wakazi kaunti hiyo kutaabika. Wakizungumza na redio yetu, wakazi hao wamesema kuwa maji ambayo yanafaa kuwa hitaji la kimsingi yamekuwa adimu na kuzua hofu miongoni mwao. Wametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuwachimbia visima ili kukabiliana na adha ya uhaba wa maji.
Maji inakuja siku zingine, zingine inapotea. Kama hii wiki haija. Mimi nilikuwa naonelea hivi, wangejaribu kuteka hii maji ya mvua. At least wateke hiyo maji. Wakati maji kuna ukosefu, hii inaweza tumika.
Mimi naishi Rwanda na shida ya maji. Sisi tunalia na hospital lakini saa zingine malandlords wanafunga maji, maji haipiti pale. Vitu kama hiyo mpaka tunakaa wachafu bwana, hakuna maji. Ni kununua ni mtungi ni 20 10 hivyo hivyo.
Kwa sijui sasa mambo ya maji vile iko, hata siku 3 hakuna maji, hakuna maji. Si unaona ni kununua wananunua.
Na msikilizaji, katika masuala ya siasa ni kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga ameendelea kuishtumu serikali kutokana na pendekezo la serikali kwa kata wa Kenya ada ya nyumba ya 3%. Raila anapendekeza kuhusishwa kwa wataalam kupata njia mwafaka, akisema Mkenya tayari amebebeshwa mzigo mzito wa ushuru.
I see that the present government is trying to deal with issues of shelter, but they're going about it the wrong way. If they sought advice from people like us, we would actually advise them how to deal with it.
Haya yakijiri, katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewahimiza Wakenya kuunga mkono mpango huu wa serikali, akisema ndiyo njia ya kipekee ya kuondoa mitaa ya mabanda humo nchini.
Na ni lazima tutafute njia ya kutoa slums katika city. Kama mambo ya kujenga nyumba itamaliza slums, tuwe na nyumba kama nchi zile zilizoendelea, nchi zingine. Kwa nini watu wasitoe pesa?
Tukisonga mbele ni kuwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino aliongoza orodha ya wabunge 20 walioratibiwa katika utendakazi wao miezi 8 baada ya kuchaguliwa Agosti mwaka 2022. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na LeeWay Africa, viongozi hao walipigiwa debe na wakazi wa maeneo wanayoongoza huku Babu akiibuka wa kwanza. Babu aliongoza kwa asilimia 75.6 huku akifuatwa na mbunge wa Runyenjes Karemba Muchangi kwa asilimia 72.7. Matokeo hayo ya hivi punde ya shirika la LeeWay Africa yamemorodhesha Ndindi Nyoro wa Kiharu mbunge wa tatu bora akituzwa asilimia 70.2 huku Reuben Kiborek wa Mogotio akipata asilimia 70.1. Mpuru Aburi ambaye ni mbunge wa Tigania Mashariki, ripoti ya utafiti huo imemtaja kuwa watano akizoa asilimia 69.8. Matokeo ya utafiti wa shirika hilo yanajiri wiki moja baada ya Politrack Africa kuorodhesha matokeo yao ya wabunge 20 walio na utendakazi bora kwa miezi 8 iliyopita. Kwenye ripoti yao, Babu aliorodheshwa kama mbunge wa pili bora nchini akipewa asilimia 72.1. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliorodheshwa kidedea bora zaidi kwa asilimia 73.7 huku Patrick Makau wa Machakos akiwa watatu kwa asilimia 70.6. Tukisonga mbele msikilizaji, ni kuwa chama cha walimu wa shule za upili na taasisi za masomo KUPPET kimepinga mswada wa fedha wa mwaka 2023. Chama hicho kimesema kuwa mswada huo ukiidhinishwa utakandamiza walimu ambao tayari wanapokea mishahara ya chini. KUPPET imehoji kwamba pendekezo hilo linajiri wakati gharama ya maisha imepanda kiasi cha kuwa hata chakula ni tatizo kwa wengi.
The taxes that you have paid have built a road in Moyale, and you probably have never been to Moyale, or you will never go to Moyale. A tax does not confer to you a direct benefit. It doesn't. But it gives you an expectation that I will get something. But you may pay a lot more taxes, Chair, but you may not get even those roads in your place. People who are paying lower taxes could end up getting those roads before you. That is tax. So we say, let's save together because and confer a direct benefit to the member. So you are contributing, but you have a direct benefit. And what is that benefit? You will get a unit that is subsidized.
Haya yanajiri baada ya serikali kupendekeza kukatwa asilimia 3 ya mishahara ya watumishi wa umma kuelekezwa kwa mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Na msikilizaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za habari. Hapo saa 7 nitarejea na mkusanyiko wa habari zaidi. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Austin Konde.
Tegea redio yetu, ni wewe na mimi daima.